بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معنا درس في سيرة النبي صلى الله عليه وسلم، ونحن في أواخر كتاب نور اليقين في سيرة سيد المرسلين للشيخ محمد عفيفي الباجوري رحمه الله تعالى. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: كان خلقه القرآن. هذا هو الذي جاء في الروايات، na hii ambayo kana khuluquhu alquran ala hasab riwaya jaiz, ala hasab al-i'rab jaiz, sawa. Lakini ukiangalia katika riwayat zilizokuja kana khuluquhu alquran, kwa itakuwa kuna jumla sughra na khabari yake fi mahali nasbi ni khabari ya jumla al-kubra, mubtada athani, na awali itakuwa ni mahdhuf, yani ile ism ya kana ambayo ni dhamiri mustatir, alafu kuna mubtada na khabari yake katika mahali pa nasbi, khabari ya kana, kana huwa kwa asili yake khuluquhu alquran, mubtada na khabar, kila alwajhain jaiz la ishkal alayhi. Wa amma alkhisal almuktasaba min alakhlaq alhamida, ama mambo yenye kuchumwa. Kuna mambo mtu anaweza kuyachuma akajifanyisha akabadilisha kutoka kwenye tabia moja kwenye tabia nyingine, hasa tabia za dhahir. Mtu anaweza kuwa na tabia hii na tabia ile, lakini akaishi na watu fulani, tabia ile ikabadilika, akaenda kwenye tabia nyingine. Hizi ni al-akhlaqu al-muktasaba. Na kuna nyingine ni ngumu kuzibadilisha, lakini mtu akijifanyisha anapata, kama vile hilmu, busara, upole, ukarimu. Tabia mara nyingi zinakuwa wenyewe wanasema ni silka, sajia, ni vitu vya ameumbiwa navyo mtu ndani. Sawa. Kwa hiyo akiwa ana tabia fulani ya uchoyo, basi anaweza kufa nayo mpaka mzee amekuwa mchoyo. Sawa. Lakini akijifanyisha anaweza kubadilika, lakini kwa ugumu sana. Lakini maneno, lugha, namna ya kusema na watu, kuamiliana na watu, anaweza kubadilisha matendo haya kwa kujichanganya na baadhi ya mujtamaa, kama vile walivyokuwa baadhi ya watu. Utakuta mwanafunzi tabia yake mbaya, mropokaji, muongo, akijichanganya na watu wengine akasoma na mara anabadilika, hata kama sitaondoka zote, lakini atakhafifika. Akiingia tena, akirudi alipokuwa, anaonekana amekuwa mtu mstaarabu. Sasa kwa tabia zipo almuktasaba. Ndio maana Mtume صلى الله عليه وسلم akasema innamal hilmu bitahalli, hishma au busara ile huwa ni kujifanyisha, ni kitu muktasaba. Sasa zile tabia zenye kuchumwa na al-akhlaq alhamida, miongoni mwa tabia tukufu zenye kuhimidiwa, wal adabi sharifa, na adabu tukufu, wa hiya almusamma, nazo ni zenye kuitwa bihusni alkhulqi, tabia njema. Fajami'uha qad kanat khuluqa nabiyina sallallahu alaihi wasallam, zote hizo zilikuwa ni katika tabia za mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, ala lintihai fi kamaliha, katika kufikia ukomo kwenye ukamilifu wake, yani zimefika mwisho kabisa katika ukamilifu. Ikitajwa suala la ukarimu, basi yeye ni mkarimu ambaye hakuna baada yake katika wanadamu mwenye ukarimu kama yeye. Kwa hiyo amefikia ukomo. Wali'tidali ila ghayatiha, na kufanya uadilifu mpaka kwenye mwisho wake. Hatta athna Allahu ta'ala alayhi bidhalika, i'tidali za kufanya uadilifu au kuwa kati na kati, na kuwa na tabia za kati na kati katika kila kitu. Sasa ule ukati na kati ule umefikia kwenye ukomo wake. Hatta athna Allahu alayhi bidhalik faqal, mpaka Allah akamsifia juu yake kwa hilo akasema, wa innaka, na hakika wewe Muhammad, la ala khuluqin adhim, uko juu ya tabia tukufu, wewe kwenye tabia tukufu.
Qalat Aisha, amesema Ummu almu'minin Aisha radhiyallahu anha, kana khuluquhu alquran, tabia yake ilikuwa ni Quran. Yarda biridhahu, anaridhika kwa kuridhia hiyo Quran. Wa yaskhatu bisakhatihi, na anachukia kwa kuchukia kwake. Waqala alayhi salatu wassalam, na amesema Mtume alayhi salatu wassalam, bu'ithtu, nimepelekwa, nimetumwa mimi, liutammima makarima al-akhlaq, ili kutimiza tabia tukufu. Kuna mambo matukufu yalishafikishwa huko nyuma, lakini mimi sasa nimekuja kuyakamilisha mambo yale. Kuna mambo yameachwa, nimekuja kuyaziba, kuyakamilisha. Waqala Anas radhiyallahu anhu, kana alayhi salatu wassalam ahsana an-nasi khuluqa, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ni mzuri zaidi kuliko watu wote kwa tabia, ni mzuri zaidi kwa watu kwa tabia. Itakuwa tamyiz mufrad au nisb. Kana ahsana an-nasi khuluqa, alikuwa ni mzuri kwa watu au mzuri kuliko watu wote kwa tabia, na huyu ni mzuri zaidi kwa watu kitabia. Wakanat lahu hadhihi al-adabu al-karima, na zilikuwa kwake yeye hizi adabu tukufu, kama kanat li ikhwanihi min al-anbiya'i, kama zilivyokuwa kwa ndugu zake mitume, jibillatan, ni umbile ambalo khuliqu alaiha, wameumbwa juu yake. Tabia hizi kama zilivyokuwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia zilipatikana kwa ndugu zake mitume, zilipatikana kwa maumbile. Wakanat lahu hadhihi al-adabu al-karima, na zilikuwa kwake yeye hizi adabu tukufu, kama kanat liikhwanihi min al-anbiya'i, kama zilivyokuwa kwa ndugu zake mitume, jibillatan, ni umbile ambalo khuliqu alaiha, wameumbwa juu yake. Thumma yatamakkanu al-amru lahum, kisha linatulizana jambo kwa wao, ikawa sasa jambo wameumbwa hivyo, alafu jambo linatulia, linatamakani pale. Watataradafu nafahatullahi alaihim, watataradafu nafahatullahi alaihim, na vinafuatana vipawa vya Allah juu yao. Sawa. Kwa hiyo ibara hizi tunaona mara nyingine masufi wanazitumia, wakwambia narju min barakatihi wa nafahatihi, tunatarajia baraka zake na vipawa vyake, nafahati. Hapo amekaa kwenye kabri, hapo amekaa kwenye kaburi anaodai kwamba la wali, kuna nafahati pale. Nasallallahu alaihi wasallam. Allahumma ahdina wa iyyahum. Watataradafu nafahatullahi alaihim, na vinafuatana vipawa vya Allah juu yao. Watushriqu anwaru almaarifi fi qulubihim, na zinazagaza nuru za maarifa. Watushriqu anwaru almaarifi fi qulubihim, na zinazagaza nuru za maarifa katika nyoyo zao. Hata yasilu alghaya, mpaka wanafikia ukomo. Wayablughu bistifai llahi lahum, na wanafikia kwa kuchaguliwa na Allah. Bistifai llahi lahum, kwa Allah kuwachagua wao. Binubuwati, katika utume. Fi tahsili hadhihi alkhisal, katika kuyapata mambo haya asharifa, mambo matukufu. Annihayata duna mumarasa, wanafika kwenye ukomo pasi na kujizowezesha au kujizowesha. Biduni mumarasa au duna mumarasati, pasi na kuzoweshwa. Ni tabia wanakuwa nazo zinaingia katika nyoyo zao, kisha wanafikia kwenye mambo matukufu, kwenye ukomo kabisa, lakini si kwa sababu ya kufanya mazoezi wanapata daraja hiyo ya nubuwa. Hapa ilikuwa kama ataka kuchanganya hivi kusema kwamba kama jambo la utume linakuja kwa bidii ya mwanadamu, lakini mwisho akaweka tambihi kwamba hayo mambo hupatikana kufikia daraja ya utume pasi na mumarasa, kwa sababu kuna baadhi ya watu katika falasifa almashain wao wanadai kwamba utume ni kitu muktasaba. Si mnanielewa ninaposema hivi? Kitu muktasaba ni kitu mtu ambacho anaweza kukichuma, akafanya riadha fulani na mumarasa wa mambo fulani mpaka akapata utume. Simshai kusikia kauli hizo? Ukisoma Kuna watu wanadai hivyo, na baadhi ya wanawachuoni kwenye vitabu vya aqaid wanalitanabahisha hili katika mambo ya nubuwat, kwamba utume si kitu ambacho hupatikana kwa mumarasa, bali kwa istifai llahi ta'ala. Allah humchagua anayemtaka. Haya, tuliache maneno hivi hivi. Tukifika katika vitabu vya aqida kama kuna ufafanuzi tutayapata hayo. Kwa hiyo wanafikia kwa kuchaguliwa na Allah, kuwa Allah amewachagua wao kwenye utume, fi tahsili hadhihi alkhisali, katika kuyapata mambo haya asharifa yaliyo matukufu, wanafikia an-nihaya, ukomo, duna mumarasa, pasi na kuzoeshwa. Wa hadhihi al-akhlaq al-mahmuda wal khisal al-jamila, na hizi tabia zenye kusifiwa na mambo mazuri, kathiratu, ni mengi. Hizi tabia zenye kusifiwa na mambo mazuri ni mengi. Walakinna nadhkuru usulaha, lakini sisi tutataja ile misingi yake. Kuna mambo ni ya kimsingi katika tabia nzuri tutayataja. Wanushiru ila jami'iha, na tutaishiria kwenye yote. Tutataja misingi, ile misingi itakuwa ni ishara ya tabia zote zilizobaki. Wanuhaqiqu wasfahu alayhi salatu wassalamu biha insha Allah, na tutathibitisha wasifu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mambo hayo insha Allah. Wanuhaqiqu wasfahu alayhi salatu wassalamu biha insha Allah, na tutathibitisha wasifu wake alayhi salatu wassalam kwa mambo hayo au kwa tabia hizo insha Allah. Fa aslu furu'iha, asili ya tanzu zake. Si tanzu, sasa zile tanzu zina asili. Sasa asili ya tanzu zake, sema tanzu mnaelewa, matawi yale, vitu vinavyozalikana kutoka kwenye shina. Kwa fa aslu furu'iha, asili ya tanzu zake, wa anasiru yanabi'iha, na vyanzo vya chemchemu yake, wa nuqtatu dairatiha, na kituo kikuu, na kituo chake kikuu, al-aqlu alladhi minhu yanba'ithu al-ilmu wal-ma'rifa, ni akili ambayo inapelekea kwenye elimu na maarifa. Al-aqlu alladhi, ni akili ambayo minhu, kutoka kwenye akili hiyo, yanba'ithu al-ilmu wal-ma'rifa, inachimbuka elimu na maarifa. Hapa yanba'ithu inachimbuka, yanba'ithu al-ilmu wal-ma'rifa, inachimbuka elimu na maarifa. Wayatafarra'u an hadha thuqubu ar-ra'i, wayatafarra'u an hadha, na ikatoa tanzu, ikatoa matawi, an hadha, kutokana na hili. Wayatafarra'u an hadha, na ikatoa tanzu kutokana na hili, thuqubu rai, akili ya ndani kabisa, au rai ya ndani kabisa. Kwa tarjama ya Kiarabu tutasema undani wa rai, thuqubu rai, undani wa rai, yani ile rai ya ndani kabisa. Wa jaudati alfitna, na uzuri wa utambuzi, yani na utambuzi mzuri, ndio vitu vinavyotafarra kutokana na hili. Wal isaba, na kupatia au kufanya vilivyo ndivyo. Wal isaba, na kufanya vilivyo ndivyo, yani kupatia. Wayatafarra'u an hadha thuqubu ar-ra'i wa jawdatu al-fitna wal isabatu wa sidqu adh-dhanni, na ukweli wa dhana, kwa mtu ana dhana ya iliyo kweli, ya ukweli. Wanadharu lilawaqib, na kutazama mambo, kuyatazamia mambo kwa mwisho wake. Kutazama, ikawa mtu anatazama mambo kwa umbali kule mwisho, yatadabbaru aqibata al-umur, kwamba nikifanya hivi kisha nikafanya vile, alafu hatima yake itakuwaje, litachukuliwa vipi, tafsiri yake itakuja vipi. Wa masalihu nafsi, na maslahi ya nafsi. Wa mujahadatu shahwa, na kupigana na matamanio. Wa mujahadatu shahwa, na kupigana na matamanio. Wa husnu siyasati wat tadbir, na uzuri wa siasa, yani kuendesha mambo, wa tadbiri, na mpangilio. Ndio katika vitu vinavyozalikana kwenye hili. Waqtinau alfadhaili, na kukusanya mambo bora. Waqtinau alfadhaili, na kukusanya mambo bora. Watajannubu radhail, na kujiepusha na mambo mabaya. Watajannubu radhail, mambo duni yale, mambo duni. Waqad balagha alayhi salatu wassalam minhu, na alifikia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo hilo. Wa min alilmi, na katika elimu, alghaya, upeo wa mbali, alghayat alquswa, upeo wa mbali kabisa, allati lam yablughuha basharun siwahu, upeo ambao hakuufikia Yoyote asiyekuwa yeye. Waqad balagha alayhi salatu wassalam minhu, na alifikia Mtume alayhi salatu wassalam katika jambo hilo, wa min alilmi, na katika elimu, alghayata alquswa, upeo wa mbali, allati, upeo wa mbali ambao lam yablugha basharun siwahu, hakufikia mtu yoyote asiyekuwa yeye. Ya'lamu dhalika man tatabba'a majari ahwali, atalitambua hilo atakayefuatilia mapito ya hali zake. Ya'lamu dhalika, atalijua hilo, man, ambaye tatabaa, sawa, amefuatilia majari ahwalihi, mapitio ya hali zake, wattiradi siyarihi, na kufuatilia mienendo yake, wattiradi siyarihi, na kufuatilia mienendo yake, watalaa jawami'a kalimihi, na akatokezea akatwalii ujumla wa maneno yake, yani maneno yake machache yenye kukusanya maana nyingi, akawa ameyatwalii maneno yake. Wa husna shamailihi, na tabia zake nzuri, wa badai asiyarihi, na zilizo nzuri katika sira zake au mwenendo wake, wa hikama hadithihi, na hikma za hadithi zake, wa ilmuhu wa hikama hadithihi wa ilmahu bima fi at-taurat wal-injili wal-kutub al-munazzala, na ujuzi wake wa vilivyomo katika Taurati au na ilmu yake kwa yaliyomo katika Taurati na Injili na vitabu vyenye vilivyoteremshwa, wa hikama al-hukamai, na hikma za wenye hikma, wa siyari al-umami al-khaliyati wa ayyamiha, na sera au mwenendo, historia ya nyumati. Kama neno umma lina wingi basi itakuwa ni nyumati, lakini na hivyo hivyo litamkwa hivyo hivyo wingi na uchache moja, na umati zilizopita, wasiyara al-umami al-khaliya, na mienendo ya umma zilizopita, wa ayamiha, na matukio yake. Ndio maana ikasema tarikhu al-arabi wa ayamuha au ayamuhu, tarikhi ya Waarabu pamoja na matukio yao, al-ayyam. Sawa. Wadaraba al-amthal, na kupigiwa mifano, wa siyasati al-anam, na siasa za watu, wa takrira sharai, na kuthibitishwa sheria au kuzituza sheria, wa taasila al-adab an-nafisa, na kuziwekea misingi adabu zilizo nzuri, washiami, na tabia alhamida zilizokuwa nzuri zenye kuhimidiwa, yani washiami alhamida, na tabia zenye kuhimidiwa, ila fununi alulum, kwenye fani za ilmi, allati, ambazo ittakhadha ahluha kalamahu fiha qudwa, watu wake wameyafanya maneno yake kuwa ni ruwaza. Kama utasoma habari za umam zilizopita na tabia zao na matukio yao na mithali zile na siasa za watu na sheria zilivyothibitishwa na kuweka misingi katika adabu na tabia njema, akaongezea kwenye fununi zile fani ambazo watu wake wamefanya maneno yake Mtume swalla salam kuwa ni ruwaza au kiigizo, wa isharatihi hujja, na wakafanya ishara zake kuwa ni hujja, katibi walhisabi walfaraid walnasab, kama elimu ya tiba na elimu ya hisabu na elimu ya faraid na elimu ya nasab wa ghairi dhalika, pasi na hapa na sio kuwa hayo, duna taalimin wala mudarasa, pasi na kujifundisha wala kusoma, wala mutalaati kutubi man taqaddama, wala kwa kutwalii vitabu vya waliotangulia, wala aljulusa ila ulamaihim, wala kukaa pamoja na maulama wao, bali nabiyun ummiyun la yaarifu shay'an min dhalik, bali ni mtume asiyejua kusoma kilichoandikwa, ambaye hajui chochote katika hayo, hatta sharaha Allahu sadra, mpaka alipokikunjua Allah kifua chake, wa abana amrahu wa allama, na akalidhihirisha jambo lake na akamfundisha, wa bihasabi aqlihi, na kwa kuzingatia akili yake, kanat maarifuhu alayhi salatu wassalam ila sairi ma allamahu Allah, yalipatikana maarifa yake kwenye baki yale ambayo amemfundisha Allah, wa atla'ahu alayhi min ilmin, na akamtokezeshea juu yake katika elimu ambayo ma yakunu wa ma kana, elimu ya yale yatakayokuwa Na yale yaliyokuwa, wa ajaibi qudratihi, na yaliyo ya ajabu katika uwezo wake, wa adhimi malakutihi, na ukubwa wa ufalme wake. Qala ta'ala wa'allamaka ma lam takun ta'lam, na amekufunza wewe yale ambayo hukuwa ukiyajua. Wa kana fadlullahi alayka adhima, na imekuwa fadhila za Allah daima, zimekuwa fadhila za Allah juu yako ni kubwa. Tumeeleweka au maneno hayaeleweki? Pakwazi. Man tatabba'a majariya ahwalihi, atakayefuatilia fuatilia mapito ya hali zake, watirada siyarihi, na kufuatilia fuatilia mienendo yake, watala jawami'a kalimihi, na akatalii ujumla wa maneno yake, wa husna shamailihi, na tabia zake nzuri, wa badai'a siyarihi, na uzuri wa sira zake au mwenendo wake, mienendo yake mizuri, wa hikama hadithi, na hikma za hadithi zake au hadithi zake za hikma, masimulizi yake ya hikma, wa ilmahu bima fi at-Taurat, na elimu yake kwa yale yaliyomo katika Taurat wal Injili wal kutubi al-munazzala, wa hikama al-hikamai, na hikma za watu wenye hikma, wa siyara al-umam al-khalila, wa bada'a siyarihi wa hikama hadithihi wa ilmahu bima fi at-Taurat. Sawa, turudi hapa hapa tu, wa ilmahu bima tatabba وتتبع علمه بما في التوراة وتتبع حكم الحكماء وسير الأمم الخالية وأيامها وضرب الأمثال وسياسات الأنام وتقرير الشرائع وتأصيل الآداب النفيسة والشيم الحميدة. نعم اقرأ. نعم. يقول رحمه الله تعالى: وأما الحلم والاحتمال، أما upole na kuvumilia, walafu maa alqudra, na kusamehe pamoja na kuweza kulipiza. Wa amma alhilmu, na ama upole, walihtimalu, na kuvumilia, walafu maa alqudra, na kusamehe pamoja na kuweza kulipiza, wasabru ala ma yakrahuhu, na kusubiri juu ya yale anayoyachukia. Famimma addaba Allahu bihi nabiyahu sallallahu alaihi wasallam, ni katika yale ambayo Allah alimtia adabu, alimfundisha kwayo mtume wake sallallahu alaihi wasallam, akasema: khudhil afwa, kamatana na msamaha, shikamana na msamaha. Khudhil afwa, kamatana na msamaha, kamatana na kusamehe, msamaha. Wa'mur bil urfi, na amrisha jema. Wa a'rid 'anil jahilin, na wapuuze wajinga. Waqad sa'ala alayhi salatu wassalam Jibril an ta'wiliha, na mtume alayhi salatu wassalam alimuuliza Jibril kuhusu tafsiri yake. Faqala ya Muhammad, akasema Jibril, ewe Muhammad, inna Allaha ya'muruka an tasila man qata'ak, hakika Allah anakuamrisha wewe kumuunga yule aliyekukata wewe, watu'tiya man haramak, na kumpa aliyekunyima, wata'fu amman dhalamak, na kumsamehe aliyekudhulumu. Waqala lah, na akamwambia sallallahu alaihi wasallam, Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasbir ala ma asabak, na subiri juu ya lile lilokupata. Wasbir ala ma asabak, na subiri, fanya subra juu ya lile lilokupata. Inna dhalika min azmi al-umur, hakika hayo ni katika mambo yenye kuazimiwa. Hakika hilo la kusubiri ni katika mambo yenye kuazimiwa. Ukitaka azmu ya kufanya jambo, basi miongoni mwa mambo yenye kuazimiwa kuyafanya ni subra. Waqal, na akasema Allah, waliyafu, na wasamehe, waliyasfahu, na wapuuze. Waliyafu waliyasfahu, na wasamehe na wapuuze. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, kwani hampendi Allah kuwasamehe nyinyi? Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa msamaha mwenye huruma. Waqal, na amesema, wala man sabar wa ghafar, na yule mwenye kusubiri na akasamehe, inna dhalika la min azmi al-umur, atakuwa amefanya vizuri, na haya ni katika mambo yenye kuazimiwa. Waqad tadhafarat al-akhbaru Ala ittisafihi alayhi salatu wassalam binihayati hadhihi al-awsaf waqad tadhafarat al-akhbar, na kwa hakika zimesongamana habari, maana zimekuja kwa wingi sana. Ala ittisafihi alayhi salatu wassalam, juu ya kusifika kwake mtume alayhi salatu wassalam, binihayati hadhihi al-awsaf, kwa ukomo wa sifa hizi. Fama min halimin illa urifat minhu zalla, hakuna mpole yoyote illa kulijulikana kwake yeye kuteleza. Fama min halimin, hapana au hakuna mpole yoyote, illa urifat minhu zalla, isipokuwa kulijulikana kwake yeye kuteleza na upole wake, lakini anaweza anateleza. Wa hufidhat, yani hakuna mpole yoyote isipokuwa ameteleza. Wa hufidhat anhu hafwa, na kumehifadhiwa kwake yeye kuanguka au kujikwaa. Wa nabiyuna sallallahu alayhi wasallam la yazidu ma'a kathrati al-idha'i illa sabra, na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam hakumzidishii pamoja na wingi wa maudhi isipokuwa kusubiri. Kila anapoudhiwa zaidi ndivyo anavyosubiri zaidi. Wa nabiyuna sallallahu alayhi wasallam, na mtume wetu sallallahu alayhi wasallam la yazidu ma'a kathrati al-idha'i illa sabra, hazidi pamoja na wingi wa kuudhiwa isipokuwa kusubiri. Wa ala israfi al-jahil illa hilma, na hazidi juu ya kupetuka mpaka mtu jahil isipokuwa busara, hazidi isipokuwa hilm, yani upole na busara, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hizi ni katika zile tabia njema ambazo amesifika nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam na za kuigwa. Qalat Aisha radhiyallahu anha, amesema Aisha radhiyallahu anha, ma khuyira alayhi salatu wassalam fi amrayn qat illa ikhtara aysarahuma, hakukhiarishwa Mtume alayhi salatu wassalam katika mambo mawili isipokuwa alichagua jepesi lao, isipokuwa alichagua jepesi katika hayo mawili. Ma khuyira alayhi salatu wassalam, hakupewa khiari ya kuchagua, hakukhiarishwa Mtume alayhi salatu wassalam fi amraini, katika mambo mawili, qattu, kabisa, illa ikhtara aysarahuma, isipokuwa alichagua lilikuwa jepesi katika hayo mawili. Ma lam yakun ithma, muda wa kuwa hakuna ndani yake dhambi, au muda wa kuwa halikuwa dhambi. Ma, muda wa kuwa lam yakun ithma, halikuwa dhambi, takuwa ma ni masdaria dharfiyya, yani muddat ad-dawam lam yakun ithma, ndo ma hiyo. Fa in kana ithman, likiwa jambo hilo lina dhambi, kana abada an-nas minhu, alikuwa yuko mbali zaidi kuliko watu wote na jambo hilo. Fa in kana ithman, likiwa ni dhambi, kana alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam abada an-nas, anakuwa aliye mbali zaidi kuliko watu wote, minhu, kwenye dhambi hiyo. Wa man taqama li nafsihi, na hajawahi kumwadhibu mtu kwa ajili ya kuitetea nafsi yake. Wa man taqama li nafsihi, na hajawahi kumwadhibu mtu kwa ajili ya kuitetea nafsi yake, illa an tuntahaka hurmatullah, isipokuwa yatakapovunjwa matukufu ya Allah, isipokuwa yatakapovunjwa matukufu yani ya dini ya Allah, fayantaqimu lillah, basi ataadhibu kwa ajili ya Allah. Hivyo ndivyo alivyokuwa Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kama alivyopokea al-Bukhari kutoka kwa Aisha. Walamma fa'ala bihi al-mushrikun ma fa'alu fi Uhud, na wakati washirikina walipomfanyia yeye yale waliomfanyia katika vita vya Uhud. Na sisi tumesoma namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoumizwa na kujeruhiwa katika vita vya Uhud mpaka kung'olewa meno yake na kujeruhiwa katika sehemu mbalimbali kwenye mwili wake, bali kubwa zaidi kuuawa ammi yake Hamza na masahaba zake watukufu radhiallahu anhum. Ameudhiwa sana. Walamma fa'ala bihi almushrikun, na wakati washirikina walipomfanyia yeye ma fa'alu fi Uhud, yale waliomfanyia huko Uhud. Watuliba minhu an yad'u alaihim, na akatakiwa awaapize, yani awaombee dua mbaya. Watuliba, na akatakiwa, watuliba minhu, na akatakiwa kutoka kwake an yad'u alaihim, kuwaapiza. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, ewe Allah wasamehe jamaa zangu, hakika wao hawajui kitu.
Wasamehe. Alipoambia waombee hawa, waapize hawa, omba dua mbaya dhidi yao, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaombea msamaha. Allahumma ighfir liqaumi, ewe Allah wasamehe jamaa zangu, fa innahum la ya'lamun, hakika wao hawajui. Allah subhanahu wa ta'ala kati ya kheri wakasilimu waliosilimu, wakiwemo Abu Sufyan na familia yake na wengineo katika watu waliohudhuria kwenye vita vya Badr, kina Khalid ibn al-Walid, vita vya Uhud. Khalid ibn al-Walid alifanya kazi mbaya dhidi ya Waislamu, lakini hatima yake alisilimu, akaja akafanya kazi nzuri ya kuutetea Uislamu. Lakini angeomba Mtume sallallahu alaihi wasallam dua ya kuangamizwa, angeangamizwa watu wa Makka. Lakini akasema Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, ewe Allah wasamehe jamaa zangu, hakika wao hawajui kitu. Naam. Wahasbuka fi hadha albab ma fa'alahu ma'a mushriki Quraish alladhina adhawhu, linakutosha wewe katika mlango huu. Wahasbuka fi hadha albabi, na linakutosha wewe katika mlango huu, ma fa'alahu, yale aliyoyafanya, maa mushriki Quraish, pamoja na washirikina wa Kiquraish, alladhina adhawhu, ambao walimuudhi. Na kutosha wewe yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafanyia washirikina waliomuudhi yeye. Utaona kwamba udhia aliofanyiwa na yeye alivyofanya, utaona namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa mwingi wa subra na ni mwenye hikma na busara, na wala hawalipizi watu kwa kuitetea nafsi yake. Alikuwa ni mpole, mwenye hikma, alikuwa ni mwenye subra kubwa sana. Kwa hiyo ukisoma katika mlango huu namna vile Makuraishi walivyomfanyia, hili jambo hilo peke yake la kutosha. Wahasbuka, na linakutosha wewe, fi hadha albabi, katika mlango huu, ma fa'alahu, yale aliyoyafanya yeye, maa mushriki Quraish alladhina adhauhu, pamoja na washirikina wa Kiquraishi ambao walimuudhi, wastahzau bihi, na wakamfanyia shere, wakamfanyia istihza. Mtume sallallahu alayhi wasallam akafanyia istihza, ikabezwa, kasemwa vibaya, ajua kwamba watu jamaa wanasema hivi, lakini akawa ametahammal. Wa akhrajuhu min diyarihi huwa wa ashabu, na wakamtoa katika mji wake yeye na masahaba zake. Isitoshe pia wakamfukuza katika mji wa Makka. Wa akhrajuhu, na wakamtoa min diyarihi, katika miji yake, huwa wa ashabuhu, yeye na masahaba zake. Thumma qataluhu, kisha wakapigana naye. Waharadhu alayhi, na wakahimiza watu dhidi yake, wakapigana naye na wakahimiza watu wengine wampige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waharadhu alayhi ghairahu, na wakahimiza dhidi yake watu wengine wasiokuwa wao, min mushriki al-arab, katika washirikina wa Kiarabu, wakawachochea washirikina wengine wa Kiarabu wampige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatta tamala alayhi jam'uhum, mpaka yakasaidiana dhidi yake majeshi yao. Hatta tamala alayhi, mpaka yakasaidiana dhidi yake jam'uhum, majeshi yao, majeshi yakawa yanasaidiana kama ilivyotokea katika vita vya Ahzab. Thumma lamma fataha Allahu alayhi Makkah, kisha Allah alipomfungulia Makka, wakati Allah alipomfungulia Makka. Thumma lamma fataha Allahu alayhi Makkata, kisha Allah, wakati Allah alipomfungulia Makka, ma zada ala an afa wa safah, hakuzidisha zaidi ya kusamehe na kupuuza. Ma zada ala an afa wa safah, hakuzidisha zaidi ya kusamehe na kupuuza. Waqala, na akasema, ma taqulun anni fa'ilun bikum, mnasemaje? Ma taqulun, je, mnasema nini? Au mnasema anni fa'ilun bikum, mnasemaje kwamba mimi ni wenye kuwafanyia nyinyi? Yani mnaona kwamba mimi nitawafanyia nini? Tayari nishawateka, mko chini ya himaya yangu, sasa mmekuwa mateka, mji wenu nimeuteka, na nyinyi ndio mlionitoa mkanifukuza mimi na masahaba zangu, wengine mkawaua, mkaja mkatupiga vita, mkafanya fitina, kuwahimiza watu na kuwachochea watu tupige dhidi yetu. Sasa jambo limerudi liko kwenu, mimi ndio nimewamiliki sasa, jeshi langu lina nguvu, mko chini yangu, mmekuwa wanyonge. Je, mnadhania mimi nitawafanya nini? Ma taqulun anni fa'ilun bikum, itakuwa kwa maana, je, mnadhania kwamba mimi ni wenye kuwafanyia nini nyinyi?
Ma taqulun, mnasemaje? Anni fa'ilun bikum, kwamba mimi ni mwenye kuwafanyia. Qalu khairan, wakasema utatufanyia khairi. Qalu khairan, wa hadfu ma yu'lamu jaizun kama taqulu Zaid ba'da man indakuma. Ibn Malik yasema hivyo. Kwa hiyo hapo hudhifa ma yu'lam wa huwa al-fi'l, yani tafalu bina khairan. Qalu khairan, wakasema utatufanyia khairi. Akhun karimun, pia mubtada muondosho, wa hadfu ma yu'lamu jaiz, pitaingia hapo. Anta akhun karimun, wewe ni ndugu mkarimu. Akhun karimun, wewe ni ndugu mkarimu. Wabnu akhin karim, na wewe ni mtoto wa ndugu aliyemkarimu. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idhhabu fa antum at-tulaqa, fa antum at-tulaqa, nendeni nyinyi ni wenye kuachwa huru, nyinyi mko huru. Kama mmejua kwamba mimi ni mtu mkarimu, basi nimewacha huru, nendeni. Idhhabu, nendeni. Fa antum at-tulaqa, nyinyi mko huru. Wa an Anas radhiyallahu anhu, na imepokewa kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu, kuntu ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa alayhi burdun ghalidhul hashiya. Anasema Anas, nilikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na hali ya kuwa liko juu yake shali, kishali vile, burdun ghalidhul hashiya, shali lililokuwa gumu kando kando yake, yani kule pembeni ya ile shali, ile shuka ambalo la kujifunika pembeni ni kugumu. Fajadhabahu arabiyun biridaihi, akamvuta yeye bedui mmoja kwa shali lake, jadhbatan shadidatan, kumvuta sana, jadhbatan shadidatan, kumvuta sana, hatta atharat hashiyatu alburdi fi safhati unuqi, hatta atharat hashiyatu alburdi, mpaka ukaathiri ule ukando kando wa lile shuka, fi safhati unuqihi, katika upande wa shingo yake. Yani akaja beduli akamvuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile shuka aliyokuwa ameivaa ikamwathiri, ikamchuna katika shingo. Fajadhabahu arabiyun biridaihi, akamvuta yeye bedui mmoja kwa shali lake, jadhbatan shadidatan, kumvuta sana, hatta atharat hashiyatu alburd, mpaka likaathiri, ukaathiri ule ukando kando kwenye zile pambizo za ile shali au ile shuka, fi safhati unuqi, katika upande wa shingo yake. Thumma qala, kisha akasema yule bedui akasema kwa ujeuri kabisa, kamfanyia hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akamuumiza kwenye shingo, na akawa amwambia, ya Muhammad, ewe Muhammad, ihmil li ala ba'irayya hadhaini min mali llahi alladhi indak, ihmil li alayya, nibebeshee mimi, ala ba'irayya, juu ya ngamia wangu hao wawili, nipakizie mimi kwenye ngamia wangu hao wawili, hadhaini, hawa, ihmil li ala ba'irayya hadhaini, nibebeshee mimi juu ya ngamia wangu hawa wawili, min mali llahi alladhi indak, katika mali ya Allah ambayo iko kwako wewe. Una mali ya Allah amekuletea, amekupa wewe mali ya sadaka, nipe. Fa innaka la tahmil li min malika wala min mali abik, hakika wewe unibebeshei mimi kutoka kwenye mali yako wala mali ya babako. Kwa nafikiri mali ya babako hiyo? Amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno haya, nipe, kwa nafikiri mali ya babako, si mali ya Waislamu hiyo, mali ya Allah. Pakiza hapa kwenye ngamia wangu wawili hapa. Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na huku kashamuumiza. Anasema fasakata an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza, nyamaza kimya. Thumma qala, kisha akasema, almalu malullah, kweli mali ni mali ya Allah, wa ana abduhu, na mimi ni mtumwa wake tu. Almalu malullah, mali ni mali ya Allah, wa ana abduhu, na mimi ni mtumwa wake. Kwa hiyo watu hunyanyuliwa kwa tawadhu, kwa kunyenyekea. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam angefanya intiqam, pengine akampiga makofi au akaambia watu mpigeni huyu, angepigwa. Wacha kupigwa, muweni, angeuawa. Na maneno mabaya mabaya akayatoa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na maneno mabaya akazidi kutawadha. Hakutaka kumwambia mali yangu au iko hivi na hivi, mimi ni mtume wa Allah. Akamwambia hapana, almalu malullah, kweli Mali ni mali ya Allah, wa ana abduhu, na mimi ni mja wake, mtumwa wake. Thumma qala, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, wa yuqadu minka ya arabiyu ma fa'alta bihi, panachukuliwa kisasi ewe Arabi. Wa yuqadu minka, na patachukuliwa kisasi kwako, ya Arabiyu, ewe bedui, ma fa'alta bi, kwa ulichokifanya kwangu, ma fa'alta bi, kwa ulichonifanyia. Patachukuliwa kisasi kwako kwa lile ulilonifanyia, umeniumiza. Qala la, yule bedui akasema hapana, sitachukuliwa kisasi mimi, sitalipiziwa kisasi. Qala sallallahu alaihi wasallam lima, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza kwa nini utachukuliwa kisasi? Qala liannaka la tukafi'u bis-sayyi'ati as-sayyi'ah, kwa sababu wewe hulipizi baya kwa jambo baya. Sisi tukujua tangu zamani kwamba wewe si mtu wa kulipa kisasi, wewe ni mtu mkarimu. Sawa. Liannaka la tukafi'u bis-sayyi'ati as-sayyi'ah, kwa sababu wewe hulipizi ubaya kwa ubaya. Fadhahika alayhi salatu wassalam, Mtume alayhi salatu wassalam akacheka. Thumma amara yuhmala lahu ala ba'irin sha'irun wa ala al-akhar tamrun, kisha akamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kubebeshewa juu ya mnyama mmoja, abebeshewe shairi, ampakizieni shairi kwenye mnyama wake huyu, wa ala al-akhar, na juu ya mnyama mwingine tamrun, tende, kwamba hampeni tende pia. Lakini hadithi habari imetaja Abu Daud katika hadithi ya Abu Huraira, wadhaafahu al-Albani fi dhaifi sunan Abi Daud. Qalat Aisha radhiyallahu anha, amesema Aisha radhiyallahu anha, ma raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muntasiran min madlamatin dhulimaha qat, sijawahi kumwona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kuwa ni mwenye kujitetea katika kitu chochote cha dhulma alichodhulumiwa. Hakuwahi kujitetea katika dhulma yoyote aliyodhulumiwa au kitu chochote cha dhulma alichodhulumiwa. Ma lam takun hurmatun min maharimi llahi ta'ala, muda wa kuwa hakikuwa ni katika hishma au vitu vyenye kuheshimiwa miongoni mwa mambo yenye kuheshimiwa ya Allah. Wama dharaba biyadihi shay'an qat, na hakuwahi kukipiga kwa mkono wake kitu chochote kabisa, illa yujahida fi sabilillah, isipokuwa akipigana jihadi fi sabilillah. Wama dharaba khadiman, na wala hajawahi kumpiga mtumishi yoyote, wala mraatan, wala mwanamke yoyote, hajawahi kufanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa sallallahu ta'ala alayhi wa aqarra ainahu biittiba'i almuslimina sunnata, na Allah alitulize jicho lake kwa Waislamu kufuata sunna zake. Fa sallallahu ta'ala alayhi wasallama, basi Allah amsalie juu yake na amsalimishe. Wa aqarra ainahu, na alitulize jicho lake biittiba'i almuslimina sunnata, kwa Waislamu kufuata sunna yake au sunna zake. Lakini pia naweza kusoma wa aqarra ainahu, na ampe analolitamani yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, au aqarra ainahu, na alitulize jicho lake pia sawa, biittiba'i almuslimina sunnatahu. Naam. Wa amma aljud walkaram wasakha wassamaha, ama ukarimu, zote kwa maana moja, aljud walkaram wasakha, ama ukarimu, wasamaha na utukufu. Fakana alayhi salatu wassalam la yuwaza fi hadhihi alakhlaq alkarima, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama hafananishwi katika tabia hizi tukufu, yani hakuna mtu kumfananisha naye, wala yubara, wala hashindanishwi. La yuwaza fi hadhihi alakhlaq alkarima, hafananishwi katika tabia hizi tukufu, wala yubara, wala hashindanishwi, kwa sababu hana mshindani katika hili. Wasafahu bihadha kullu man arafa, amemsifu kwa hili kila aliyemjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Jabir radhiyallahu anhu, amesema Jabir radhiyallahu anhu, ma suila alayhi salatu wassalam an shay'in faqala la, hajawahi kuombwa Mtume alayhi salatu wassalam kitu chochote akasema sina. Faqala la, akasema sina. Ma suila Alayhi salatu wassalam an shay'in, hajawahi kuombwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kitu chochote. Faqala la, akasema sina. Waqala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hadithi akhrajahu Muslim min hadithi Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma. Waqala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na amesema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kana alayhi salatu wassalam ajwada an-nas bil khair, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mkarimu zaidi au ni mkarimu mno kuliko watu wote kwa mali, bil khair, kwa mali. Wa innahu lihubbil khairi la shadidun, pale mali, hakika yeye kwa sababu ya kupenda mali ni bakhili mno. Intaraka khaira, akiwacha mali, kwa khairi ni mali pia. Kwa hiyo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ajwada nnas, ni mkarimu mno kuliko watu wote, au alikuwa ni mkarimu zaidi kuliko watu wote, bil khairi, kwa mali. Wa ajwada ma kana fi shahri Ramadhan, na alikuwa mkarimu zaidi katika mwezi wa Ramadhani. Wa kana idha laqiyahu Jibrilu alayhi salam ajwada bil khairi min ar-rih al-mursala, na alikuwa anapokutana na Jibril anakuwa ni mkarimu zaidi kwa mali kuliko upepo wenye kuachiliwa, kuliko upepo ulioachiliwa kwenda kwa kasi. Toa tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadithi akhrajahu الشيخان من حديث ابن عباس رضي الله عنهما. وقالت خديجة رضي الله عنها في صفته عليه الصلاة والسلام، na alisema Khadija radhiallahu anha katika sifa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, mukhatibatan lahu, hali ya kuwa ni mwenye kumsemesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimwambia innaka tahmilu alkalla, hakika wewe unayabeba majukumu ya watu. Tulisoma haya katika hadithi ile kule katika kitabu Badil Wahi mwanzo mwanzo katika Sahihi Bukhari, hadithi za mwanzo kabla hujafika hata hadithi 10, iko hadithi inazungumzia jambo hili. Innaka tahmilu alkalla, hakika wewe unayabeba majukumu ya watu. Wataksibu almaaduma, na unamchumia mwenye kunyimwa ambaye hana, unamchumia asiyekuwa nacho, au unamchumia mwenye kukosa ambaye hana, naam, mwenye kunyimwa, maadum. Wa hasbuka shahidan, na utakutosha wewe kuwa ni ushahidi, fi hadha albabi, katika mlango huu, ma fa'alahu ma'a Hawazina, yale aliyoyafanya pamoja na kabila la Hawazin, min raddi sabi ilaiha, kwa kurudisha mateka kwao. Wama fa'alahu yawma taqsimi sabi, na yale aliyoyafanya katika siku ya kugawanya ngawira. Wama fa'alahu, na yale aliyofanya yauma taqsimi sabi, katika siku ya kugawanya mateka. Hesabu inakuja mateka au ngawira. Min i'ta'i almu'allafati qulubuhum, katika kuwapa wale wenye kuzoeshwa nyoyo zao, adhima al-u'tiya, ukubwa wa vipawa, akawatoa tu. Tumeona kwamba kila al-Aqra bin Habis wamepewa ngamia 100, na yule kapewa 100, yule apewa 100 katika Bani Mujashi na wengineo, akawapa sanadidu Najd, wapa tu. Mtume sallallahu alayhi wasallam la yakhafu al-faqr. Waqad istawfaina dhalika fi mawdhi'i, hakika tumesha yatekeleza hayo katika sehemu zake. Waqad istawfaina dhalika, na hakika tumeyatekeleza hayo fi mawdhi'i, yani tumeyataja katika sehemu zake. Wa humila ilayhi alayhi salatu wassalam 90,000, na alibebeshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam dirham 90,000. Alipewa Mtume sallallahu alaihi wasallam dirham 90,000. Fawadaaha ala hasirin, akaziweka juu ya jamvi, kwenye jamvi au kwenye mkeka. Hasiri ni mkeka unaotengenezwa kutokana na ima na mjaa au majani ya mitende, umesukwa, watu wanakalia. Sasa akaweka kwenye hasiri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa akhadha yaqsimuha, akaingilia kuwa anazigawa hizo. Fama qama hatta faragha minha, hakuondoka isipokuwa alipozimaliza. Fama qama, hakusimama, hatta faraghaha, ila alizimaliza au mpaka akazimaliza. Pia kusema wajaa rajulun fasala, na alikuja mtu mmoja akamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasala, akamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema ma indi shay'un, sina kitu, mimi sina kitu ya Rasulullah.
Walakin ibta alayya, lakini kauze kwa niaba yangu hiki. Fa idha jaana, Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia, mimi sina kitu cha kukupa, ma indi shay'un, sina kitu mimi, walakin ibta alayya, lakini kauze kwa niaba yangu kitu hiki, chukua hiki ukauze kwa niaba yangu. Fa idha jaana shay'un qadaynahu, kitakapokuja kitu chochote tutakihukumu na tutakigawa. Faqala lahu Umar radhiyallahu anhu, Umar radhiyallahu anhu akamwambia, ma kallafaka Allahu ma la taqdiru alayhi, Allah hajakukalifisha wewe kwa lile ambalo huliwezi. Wewe unajibebesha mzigo ambao huwezi ya Rasulullah, kwani umekalifishwa ya Rasulullah? Ma kallafaka Allah, hakukukalifisha wewe Allah ma, jambo ambalo la taqdiru alayhi, huliwezi. Fakariha dhalika alayhi salatu wassalam, akalichukia hilo Mtume alayhi salatu wassalam. Faqala, akasema, faqala lahu rajulun min al-ansar, akamwambia yeye mtu mmoja katika Ansar, ya Rasulullah anfiq wala takhaf min dhil arshi iqlala, toa ya Rasulullah, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, anfiq, toa, wala takhaf min dhil arshi iqlala, wala usiogope kutoa kwa yule mwenye arshi uchache. Hakuna uchache kule, Allah naye pia mkarimu, toa wewe, toa ya Rasulullah. Fatabassama alayhi salatu wassalam, akatabasamu Mtume alayhi salatu wassalam. Wa urifa albishru fi wajhihi, na ikajulikana furaha, kukaonekana furaha katika uso wake. Wa urifa albishru kwa kasra ya ba na sukuni ya shin, albishru ni furaha, sio albashar. Wa urifa albishru, na ikajulikana au ikaonekana pia furaha fi wajhihi, katika uso wake. Wa qala bihadha umir, akasema na kwa hili, kwa kufanya hivi ndivyo nilivyoamrishwa, kwamba nitoe tu wala nisiogope ufakiri, kwa sababu shetani yaidukum alfaqra, shetani siku zote yeye anawatishia na ufakiri, toa utamaliza, alafu itakuwaje sasa? Wala akhbaru, lakini wal ahadith hadha ضاعفه الألباني في مختصر الشمائل. Wala akhbaru bijudihi wa karamihi alayhi salatu wassalam kathiratu, na habari kuhusu ukarimu wake Mtume alayhi salatu wassalam ni nyingi. Yakfi minha litalimi kama dhakarnahu, zinakutosha katika hizo kwa kujifunza wewe yale tuliyoyataja. Haya tuliyoyataja tuyakutosha kupata mafundisho kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ubakhili haujawahi kuhimidiwa hata siku moja. Mtu ahimidiwi kwa ubakhili alionao, bali ni katika suul akhlaq au min sayyi'il akhlaq au safasiful umur, ni katika mambo duni kabisa ya tabia mbaya kabisa mtu kuwa bakhili kwa mali aliyopewa na Allah au kheri aliyopewa na Allah azza wa jalla, akawa anafanya ubakhili, na wengine hufanya ubakhili mpaka kwa nafsi zao, bakhili mpaka kwenye nafsi yake, afa na njaa, kazijaza pesa kibindoni huku kazi mpaka zimefanya nongo. Hii atoe, akitaka kuomba nipeni, apewe tu. Bakhili kweli kweli. Sasa kuna watu wana sifa za namna hiyo. Sikwambii kumpa mtu mwingine, yeye mwenyewe kama hakupewa hatumii. Sasa utakuja kutumia lini? Uzeni. Watu wana vibubu vyao mpaka pesa zaliwa na mcho. Haya. Wallahu ta'ala a'lam wa a'lam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.